Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Tumekutana tena katika kipindi chako cha Kabla Hujalala, ukiwa nami katika moja ya nyayo siku ambazo tumekutana ili tuweze kuzungumza. Leo nataka nikwambie ni vema usiwaingilie yasiyokuhusu. Yasiyokuhusu yasikushughulishe, yaache kwa wenyewe kama ilivyo. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu, min husni islami lmari tarkuhu ma la yani, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yale yasiyomuhusu. Yasiyokuhusu usitadakhali, usiyaingilie mambo ya watu, yaache na watu waendelee na habari zao kama zilivyo. Kuingilia yale ambao hayakuhusu, wakati mwingine utayapata mambo ambayo yasiyokurudhisha, kama ambavyo watu wengi wameweza kuangukia kujikuta kwamba wameingia katika mambo yasiyowahusu wakakutana na matusi mazito. Kwa mfano, wewe kila kitu kinachozungumzwa na wewe wataka ukiingilie, ukielezee, ukifanyeje, ukishiriki. Kwa hiyo kwa kuto kujua lile jambo halikuhusu, wakati mwingine unaambulia matusi, wakati mwingine unaambulia kipigo, kwa sababu ni jambo lisilo kuhusu. Hata wakati mwingine tunaweza kuwa tumekuta mijadala ya watu, watu wanajadiliana, nyamaza kimya. Kunyamaza kwako kuna kusaidia sana kuepukana na vurugu nyingi sana katika ule mjadala. Kuingilia kwako mazungumzo haya ambayo hayakuhusu yanaweza yakasababisha matatizo makubwa ambayo lau ungelikuwa umenyamaza yangeweza kukuepuka. Ndugu yangu, hata wakati mwingine mapigano tunayaangalia ni mapigano gani, magombano tunayaangalia ni magombano gani ambayo mimi kama mimi naweza kuyaingilia kwenda kuzungumza nayo. Kuna watu wengineo mpaka masala binafsi ya mtu anataka pia ayajue. Unaweza ukapigiwa simu, umekaa na mwenzako, ukishamaliza anakuuliza nani aliyekupigia simu? Sasa ni nani wewe, inakuhusu nini? Hii ni simu private ambayo natakiwa nisikie mimi mwenyewe. Wewe unapolifuatilia jambo hili linakuhusu kitu gani? Kwa hiyo wakati mwingineo unaweza ukakuta lau kama hili linalosemwa analisikia yeye, linaweza likamuudhi mno. Na ndo pale unapokuta wakati mwingine umekaa na mtu anayekupigia na kuelezea tatizo la kuhusiana na huyu mtu, unashindwa wakati mwingine kumjibu kwa sababu fulani hapa atasikia. Unabakia kwa sababu ukijibu tu huyu jamaa ataelewa kitu gani kinachozungumzwa. Lakini pia kujiepusha mambo yasiyokuhusu wewe, ukakaa mbali ukaangalia habari zako nyingineo, wakati mwingine ni salama ya mambo mengi sana. Ni mara ngapi ugomvi ulikuwa fulani, ghafla ukahamia kwako kwa kule tu kushiriki. Wakati mwingine unaweza kuwa ni ugomvi wa ndugu, ndugu na ndugu, watu wanasema wakigombana, wewe shika jembe ukalime, siku wakipatana shika kapu ukavune, kwa sababu unaweza wewe ukaingia, alafu siku wakipatana wote wakaafikiana kwamba aliyetuchanganisha sisi tukaingia katika vurugu hizi ni fulani. Kwa hiyo moja kwa moja unakwenda kujikuta umeingia matatizoni. Kuna watu hao kila kitu yeye kinamuhusu, na ndio maana tunaambiwa mtaka nyingi na saba hupata mwingi msiba. Mtaka nyingi na saba hupata mwingi msiba. Vipi? Kila mtu ndugu yako, wale jamaa zetu bwana upande wa umamani kwetu, wale jamaa zetu upande wa babani kwetu, yule mke wangu baba yake babu yake. Kwa hiyo kila unavyotanua nasaba zaidi, kwa kila kukifiwa na wewe utahusika. Mtaka nyingi nasaba hupata mwingi msiba. Sasa mambo ya watu ambayo utaingilia wakati mwingineo bila ya ridhaa ya wahusika yanaweza yakakusababishia ukaingia hata gerezani, kwa kuwa ni vitu ambavyo wewe havikuhusu. Tuna mchezo mmoja sisi ambao ni mchezo mbaya, unaweza ukatoka Nyumbani kwako unaelekea mahala fulani, ghafla tunakutana na rafiki yako. Vipi, unaenda wapi? Mimi naenda zangu kidogo mjini. Hamna neno, mimi sina kazi, twende zetu. Ina maana awezekana huyu mtu anakwenda kuiba, inawezekana huyu mtu anakwenda kufanya kitu kibaya. Kwa kuwa umeingilia yasiyokuhusu, basi lazima utapata vitu ambavyo vitakuudhi katika nafsi yako. Kwambia wengine twende. Kwa hiyo mtakwenda, mkishafika kule, ghafla unakuja kukamatwa wewe bila ya kujijua. Ni nini? Basi uko na huyu mnashirikiana wewe. Mimi umemsindikiza wapi? Tayari unaingia matatani bila wewe mwenyewe kuweza kujitambua. Ndugu yangu, kabla hujalala tafakari sana jambo lisilokuhusu ambalo wakati mwingine hukushirikishwa, likuepukalo lina kheri na wewe. Jitenge mbali, liache jambo lipite. Mambo hayeshi. Lipo ambalo litakuhusu wewe, siku likikuhusu utashiriki katika lile jambo. Lakini ama hili ambalo halikuhusu, basi wewe hebu liache, liweke pembeni, ili usalimike, uangalie mambo yako mengine mengi ambayo yataweza kukuletea tija. Hata wakati mwingineo unaweza ukatoka ukaja tu eti nimekuja nisaidie mtu anafanya kitu moja mbili tatu, kitu ambacho wakati mwingineo kina madhara makubwa, lakini tu unataka na wewe uonekane umeshiriki. Wangapi wanapiga makelele kwenye mialiko ya walima mbalimbali kwamba nilikuja wala hukunijali. Naam, kwa sababu hukualikwa, halikuhusu. Unapoalikwa ndio unahusika. Pale ambapo mwaliko umekuja, hapa utaweza kulaumu. Lakini wewe umeona tu sufuria zinapitishwa kwenda kuandaa biriani, tayari unachukua pikipiki unayafuatilia mpaka unajua masufuria leo yametua wapi. Vipi masufuria leo yako Temeke? Kesho unatoka ushajua mida hii ya chakula unaenda. Unaweza kukutana na vitu ambavyo vya kukuudhi nafsi yako, kwa kuwa umeingilia yasiyokuhusu, utapata vile ambavyo havitokuridhisha maishani mwako. Utabakia tu ukisema watu wachoyo sana, watu wabaya, hawana utaratibu mzuri wa kulisha watu. Kumbe wewe hukuitwa katika ile karamu ya watu, wala hukupaswa kusogea. Unaona? Kwa hiyo karamu ni ya watu wengineo, wewe unakwenda kuingilia mambo yasiyotuhusu. Mara nyingi pale tunapojihusisha kinguvu yanatusumbua sana maishani mwetu, bali wakati mwingineo yanatufanya tukashuka heshima zetu, kwa kuwa ni mambo hayatuhusu sisi. Wakati mwingineo ni mtu anakwenda kulazimisha aweze kuwa ni mtaalamu wa kitu, ili hali wala sio mtaalamu. Amekwenda amekuta darsa wakati mwingineo zinaendelea, akifika yeye anakuwa ndio muendesha darsa. Kwa maana akishafika basi ataingilia darasa za watu, atazungumza kama yeye ndio mtaalamu. Matokeo yake ni kuja kuipotosha jamii na kuiingiza katika sehemu mbaya ambayo daima jamii itajuta kwa ajili yako wewe, na hata dua zikija zikiombwa utaombewa dua mbaya, kwa sababu umeingilia jambo lisilokuhusu ambalo hukupaswa wewe kuliingilia, ulipaswa kulipisha kama lilivyo. Kuna bwana mmoja alikaa siku moja na kijana mmoja. Kijana kumbe alikuwa na ahadi na mke wake kumpeleka kutembelea watu wa karibu baada ya sala ya magharibi, kachelewa kwenda. Kwa hiyo kapigwa simu. Ilipopigwa simu, alipopokea huyu bwana yuko naye karibu, mlio wa simu ni mkubwa, anamsikia yule mwanamke akilalamika ile Allah yusallimak, Mwenyezi Mungu akusalimishe. Mwanamke akasema Mwenyezi Mungu asikusalimishe wewe, anamwambia mumewe. Bwana akajaribu kuficha ile hisia, lakini anasema alikuwa anasikia kila kitu kinachozungumzwa. Kwa kuwa ni mambo hayanihusu, ni bahati mbaya sikio limeiba. Sasa mimi nikawa sijishughulishi. Watu tuliokaa nao karibu, simu yatoka kwa nani? Asemaje kwani? Mbona tumekuona umekunja uso? Mbona? Kwa hiyo ikawa ni maswali, mfano wa maswali yanayozalika maswali, kiasi ambacho mpaka yule bwana akawa na haraji kubwa, mpaka akatoa matusi kwa sababu tu ameudhiwa na mkewe, na yeye akaendelea kuulizwa maswali ambayo hayajibiki. Kwa hiyo jiepushe kuingilia mambo yasiyokuhusu, unaweza ukapata mambo ambayo hayatokufurahisha, hayatokuridhisha. Epuka kutaka nyingi na saba, kwa sababu utapata mwingi msiba.
Sisemi kwamba watu wakate udugu, lakini hapana, kuna mtu anaweza akalazimisha ujamaa, yani mti huu ulikatwa, jani lake likatupwa pale, mbegu ikaota, ukazaa ule ule nao ulitoka pale ule. Kwa hiyo unakwenda unalazimisha ili kila kitu uhusike. Bali wakati mwingineo hata katika vikao vya kwenye misiba, msiba mtu amuhusu yeye ni jamaa tu, haki yake yeye ni kufanya kama haki ya jamaa, lakini kukiitwa vikao vya wanandugu, na yeye tayari ameshasogea, na yeye atakuwa ndo mwongeaji, na yeye sasa matokeo yake watu wakigombana, mpaka watu wanauliza, kwani huyu ni nani huyu? Na kuuliza wewe ni nani? Majitu mengine bana yapenda kuingilia vitu wala viwahusu. Sasa pale tayari ushaathirika na ushakosa heshima kwa ajili tu umeingilia mambo yasiyokuhusu, basi umepata vitu ambavyo havikukustahiki kuweza kuvipata. Chunga heshima yako, bakia pale ulipo, kwani pale ulipo katika maukifi yako ndipo, bila wewe kuja kuingilia mambo mengineyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza maneno haya kwamba mtu hatakiwi kuingilia mambo ya wengineo, yani min husni islami almar'i tarkuhu ma la yaani, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha lile lisilomhusu. Alikuwa na maana pana sana, kwa maana hata ukikuta mazungumzo ya watu unatakiwa ulete uombe kama kuna uwezekano, jamani, na vipi mazungumzo? Hapana, njoo njoo tu, hamna neno. Lakini kuna majijitu akishaona tu midomo ya pepeta, yeye kashasogea tayari anasikiliza, ataka apate kitu adukue kama walivyokuwa wadukuzi wengineo, kama ambavyo tutaona katika kipindi kijacho. Ndugu yangu, sina la ziada, tukutane kipindi kijacho, wa ila liqa.